Na awali mahakama iliamuru serikali kufuata maagizo yaliyotolewa jana ya kuwafikisha kortini vijana watano waliotekwa nyara. Jaji Alexander Muteti alitoa agizo hilo huku akiahirisha kikao hicho kwa muda na kuamuru mkurugenzi wa idara ya uchunguzi wa jinai, mwanasheria mkuu na inspekta wa polisi kufika wao wenyewe kortini kueleza walipo watano hao. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Jaji Alexander Muteti ameamrisha serikali kuwafikisha mahakamani leo watu watano waliotekwa nyara huku akiahirisha vikao vyake kwa muda wa saa moja. Uamuzi huo ulilenga mkurugenzi wa idara ya DCI, mwanasheria mkuu na inspekta wa polisi ambao hawakuhudhuria kikao hicho.
The respondents are hereby directed to forthwith produce the bodies of Gideon Kibet, Ronnie Kiplagat, Steve Kavingo, BC, Billy Mwangi, Peter Muteti and Kevin Muthoni physically on 31st December at 9 a.m.
Mawakili waliowasilisha watano hao walieleza jaji kuwa inspekta wa polisi na mkurugenzi wa idara ya uchunguzi wa jinai walikiuka katiba waziwazi.
My Lord, and tell the court why 24 hours rule was not applied. Where are these individuals? Article 25, my lords, is you well affirmed it in your orders. It's an underrogable right. Let this court start biting from day one by summoning the respondents. If the DPP is present, how comes that the substantive respondents are not before you?
Hayo yakijiri, chama cha mawakili nchini na familia za waliotekwa nyara walieleza nambari za usajili wa magari ambayo yalitumika kuwateka watano hao wakitaka NTSA kutambua wamiliki. Frida Okachi, NTV.